Baba Askofu Mkuu Gervas John Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Waheshimiwa sana shirika ya mapadre, watawa wa kike na wa kiume, waamini wote parokia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sisi wote wenye mapenzi mema. Tuanze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai. Nami nikiri kama kuna kipindi katika maisha yangu nimejua kwamba uhai ni ruzuku ya aina ya pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwaka huu, lakini kipindi hiki cha Kwaresma hadi Pasaka, kipindi ambacho Mungu amewaita watu walio karibu sana na mimi, walionipenda na kuniamini sana na kunivumilia mno. Na mmoja wao ni Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku. Wengi mwadhani mimi ni Mkatoliki wa Rumi. La hasha. Mimi ni Mkatoliki wa Kiingereza. I'm an Anglican. Na ndio maana wengine huwa mnadhani sijajiandaa kukomunika. La hasha. Kwa sababu sio Mkatoliki wa Rumi, hivyo sikomuniki. Lakini familia yangu ni Wakatoliki. Miongoni mwa watu ambaye amenisaidia sana kuishi Ukatoliki wa Rumi kwa familia yangu ni Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku. Na hata kuna wakati alihangaika atafute njia ipi ili niweze kukomunika. Lakini njia aliyopendekeza ilikuwa ngumu kwangu. Na ugumu wake, maaskofu wangu wasingeelewa registrar wa kanisa lao fanya hayo. Kwa nikamwambia baba, mimi nitaendelea kukaa kuabudu hapa, kupe shida sana kwamba sikomuniki. Kwa Baba Askofu Gervas Nyaisonga, ninalo ombi sitalisema hapa, hasa kwa sisi na wengine nisiwataje humu ambao wako kwenye ndoa za masela. Lakini nimshukuru sana kama ulivyosema Monsinyori Mbiku, Mungu alimjalia kipaji cha ajabu kabisa na karama kubwa ya kujua Biblia. Askofu Mkuu Nyaisonga, umesema kweli. Ibada ambayo iliwavutia wengi, Pentekoste, Anglikana, Wasabato, Moravian, Waluteri, Africa Inland Church, ilikuwa ni ibada ya Ijumaa Kuu kwa sababu ya mahubiri ya Monsinyori Mbiku. Na wote hawakuamini kwamba Monsinyori Mbiku ni padri wa Katoliki. Hii mapadri wa Katoliki mnisamee, haina maana hamhubiri vizuri. Mnahubiri vizuri sana. Lakini Mbiku alijaliwa karama, na wote hao walikuwa wakitaka kujua nani ni Mkatoliki na nani sio Mkatoliki. Wasio Wakatoliki wakija na madaftari, kwa sababu hawana shauri yake, na wote walinukuu na kuandika. Kwa kama kuna mtu ambaye ametusaidia sisi kuielewa Biblia kikamilifu kwa uwezo wake wote ni Monsinyori Deogratias Hukumu. Mimi alinisaidia sana. Baba yangu Reverend Canon Aidan Mwalu yuko huyu. Katika licentiate yake ya theology, yeye alitabahari, yani alispecialize. Specialization kwa Kiswahili ni kutabahari. Kwa hiyo alitabahari katika Agano la Kale na hasa Zaburi. Na ndio mapenzi yangu na Zaburi. Kwa kawaida leo katika madhehebu yangu Zaburi ingekuwa ya 39. Lakini kwa aina ya mtu wa Monsinyori Mbiku, Zaburi ya leo Zaburi ya 122.
Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, na hasa ile mistari ya mwisho, aya za mwisho, anaposema kwa ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nanyi. Ninamuona Monsinyori Mbiku leo kwa Zaburi ya 122 amesimama katika yale malango ya Yerusalemu, anaitakia Yerusalemu yaliyo mema. Na mwisho wa buriani anasema, kwa ndugu zangu na rafiki zangu, amani ikae nanyi. Hilo ndio jambo ambalo mimi ningependa kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya familia yangu. Baba yangu alipotwaliwa kwenda mbinguni siku ya kung'aa Bwana mwaka 2007, watoto wangu walipata babu mwingine, na babu huyu alikuwa Mbiku, kwa sababu huyu mwingine naye Mungu naye amemchukua, na watu wote wa rika yake wajue watapata tena babu mwingine. Anaweza asiwe Padri Mvungi kwa sababu ya umri, lakini wanaweza kupatikana mababu wengine. Na kwa kweli Monsinyori Mbiku jambo moja alilolifanya, na hilo ndio limalize salamu zangu kwa sababu muda si rafiki. Kila jambo alilolifanya alilifanya kwa bidii na imani kubwa. Sote twakumbuka wakati wa kujenga kanisa Changanyikeni iwe parokia, siku na mchana, mvua na jua, bila kukata tamaa, hasa ikichukulia mimi sasa nalisema nyinyi kama nyinyi wagumu wa kutoa, wagumu sana wa kutoa, hakukata tamaa kutimiza, hasa ikichukulia tunaoishi nao pamoja hapo ni mahodari wa kutoa. Kata saluti. Changanyikeni imekuwa parokia. Na mwisho ni hili jengo la Jamia Matope, ambao niliporejea chuo kikuu kutoka kwenye tume ya mabadiliko ya katiba, makamu wa mkuu wa chuo wakati huo Profesa Rwekaza Simon Mukandala alinipa jukumu la kuwa mwanasheria wa chuo na katibu wa baraza la chuo. Ndio shughuli ya kujenga hii ilipoanza. Na tulipoanza kujenga kituo niliwahi kunong'ona kwamba ni vyema kumbi hizo zikapewa majina. Nalipendekeza majina mawili ya makapelo, yani chaplains walioanzisha chaplaincy hapa. Father Richard Walsh, White Fathers, ambaye ndio alikuwa upande wa tech, lakini Reverend Canon John Taylor ambaye pia alikuwa chancellor wa Diocese ya Kianglikana ya Dar es Salaam, ambaye alikuwa chaplain wa CCT. Kwamba ili watu wakumbuke, basi ukumbi mmoja uwe Father Richard Walsh na ukumbi mwingine uwe Reverend Canon John Taylor, waliotafuta fedha ya kujenga hii chaplaincy. Sasa kwa Wakatoliki ukiona inafaa uongeze ukumbi mwingine uwe Monsinyori Deogratias. Vizazi na vizazi vikumbuke huduma ya mchungaji mwema. Hakuwa mpole sana na tuwe wa kweli, hakuwa mpole sana, hakuwa mpole sana na hakuchelea kukemea ambapo hakufai, lakini alikuwa na huruma sana na upendo, ili watu wajue wako walioanzisha Reverend Canon John Taylor na UMCA, lakini na Father Richard Walsh wa White Fathers, lakini baadaye wajue alikuwepo Monsignor Mbiku ambaye kwa miaka 24 hakuwa chaplain wa Wakatoliki, alikuwa chaplain wa Wakristo wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa huduma ya neno la Mungu. Basi katika maombi yetu ya leo tuimbe na tuitafakari Zaburi ya 122 ikiwa ndiyo salamu zetu kwa yeye ambaye Mungu ameona sasa ni wakati wake wa kwenda kwake. Na Baba Askofu Nyaisonga, kwa sababu ya haya yaliyotukia kipindi hiki, nimekisoma sana kitabu cha Ayubu, nakirudia na kukirudia na kukirudia, ni wale niliokuwa karibu nao sana, na wengine nisiwataje, sababu sasa ni sehemu ya kundi la Mungu, waweze kujua ni ajabu ya Mungu.